Sisi viongozi, madiwani, wawakilishi, wabunge, wanakuwa kuna watu siku hizi wana lugha wanaitumia, wanaita chawa sana. Mimi napenda kutumia lile lile neno lilozoeleka, wale washirika wa karibu ama wapambe. Wale wapambe basi wawashauri vizuri na walenge kukiunganisha Chama cha Mapinduzi, walenge kwenye umoja, walenge kwenye mshikamano, walenge kwenye ushirikiano, na asitokee mtu akakwambia kwamba tuzungumze ya 25 saa hivi. Kwanza unajua kama utafika? Nani ana uhakika wa jambo hilo? Sote hatuna uhakika. Kwa hiyo asitokee mtu akaharibu chama chetu kwenye eneo hilo. Naomba sana hawa watu tusiharibu kazi yao wanayoifanya. Hawa watu wanafanya kazi nzuri, sisi wapambe tusiende kuwaharibia kazi yao ambao wanaifanya. Lakini niwaombe kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanywa na viongozi hawa, elekezeni nguvu zenu kukijenga Chama cha Mapinduzi. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika tawi hili walikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu kidogo, mazingira hayakuwa rafiki sana, lakini nashukuru sana uongozi wa jimbo kwa kushirikiana na mheshimiwa mwakilishi, naamini pia na mheshimiwa mbunge, naye baraka zake zitakuja hapa kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba sasa tumeweza kupata nyumba hii. Ununuzi wa nyumba hii maelezo yameshatolewa na sasa hivi taratibu nyingine zinaendelea. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba sasa wenzetu wa tawi hili wataweza kufanya kazi kwa kiasi fulani kwa unafuu. Malengo ni kuhakikisha hapa uimarishaji wa nyumba hii unafanyiwa matengenezo makubwa, na sina hakika kwamba itajengwa upya, lakini nadhani malengo ni kuvunja na kujenga upya ili tupate tawi la kisasa la kileo kabisa kama maono ya viongozi wetu wakuu ambavyo wanatuelekeza kuweka mazingira mazuri ya chama chetu. Niwaombe wananchi wa jimbo la Kikwajuni na viongozi wenzangu, taarifa hii mimi nitaifuatilia kwa karibu sana ili tuone, lazima tunajua hatima ya tangi hili, na mwisho wa siku tuone kama haliwezi kufanya kazi basi tunafanyaje. Lakini naamini wataalamu wataweza kutushauri, na niwaahidi tutaangalia ikiwa utaalamu wa hapa haukutosha, tutatafuta utaalamu pahala pengine zaidi ili tuone namna gani tunaweza kusaidia ili wananchi wa jimbo hili na wa eneo hili waweze kuendelea kupata maji kwa vizuri zaidi.